Bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili of course limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana wameweza kustaajabu taarifa ambayo imeweza kutoka kuweza kumuhusu celebrity huyu kutokea hapa 255 ambaye of course anafanya vizuri sana kwenye engo ya music, na tunazidi kuona unyama wake na ubabe wake mkubwa namna ambavyo amekuwa akipindua game na industry kiujumla, kwa sababu tumeona miaka 15 katika industry ambayo yupo akiwa na age ya miaka 35 kwa hivi sasa, lakini kwenye game akiwa na miaka 15 kuanzia 2009 ambako alikuwa active mpaka hivi sasa 2024, tunamzungumzia katika level ambazo ni za hali ya juu sana, kwa sababu ameweza kufanya muziki bwana kuonekana bwana upo katika level ambayo ni hali ya juu, lakini nje ya kuonekana kwamba muziki umekuwa katika level ya hali ya juu, amekuwa ni mmoja kati ya mtu pekee zaidi ambaye game ya muziki imezidi kutambua ule mchango wake kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa ninapozungumzia bwana, ameweza kuingia kwenye tuzo kubwa sana duniani kama tuzo ya Grammy Awards as a nominee au so bana, ambaye of course kaingia kwenye category mbili, best video lakini pia na best African performer, akimaanisha ni mtu ambaye mzee wa kill out on the stage, na tumekuwa tukiona unyama wake akiwa kwenye stage, basi anafanya vitu katika extraordinary, yani kuanzia kwenye kujiandaa kwa stylist vile, kuandaliwa katika design fulani ambayo ni ya Kinyamwezi, amekuwa akifanya 100%. Vivyo hivyo akija katika upande mwingine pia wa kuweza kuhakikisha na deliver performance ya hali ya juu, basi inakuwa katika level ambayo ni hali ya juu sana, na tumeweza kuona show zake za ndani na show zake za nje zikiwa zina utofauti mkubwa sana. Show zake za ndani ni kwamba kuna kukaanga chips sana kutokana kwamba idadi kubwa watu wamezoea ile lugha kwa asilimia kubwa sana, lakini ukija upande wa nje bwana, kuna kule kukaanga chips bwana kwa level hali ya juu, kutokana kwamba ule mwitikio wake unakuwa katika next level. That's why tumeona show yake ambayo amepiga Barcelona, show yake ambayo amepiga Ufaransa, show yake ambayo alipiga Italy. Hizo zote zimekuwa ni show ambazo ni kubwa sana na idadi kubwa watu wameweza kuvibe kweli kweli, na hii ni kutokana ni mtu ambaye anapangilia hits kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuona goma lake hili la Komasava ambalo of course mimi naweza nikasema limeweza kuwa ni goma ambalo limempa nafasi kubwa sana na kuweza kumwaminisha kwamba soko la nje tunaweza tukalishika kwa nguvu zaidi, na limeweza kumpa nguvu kubwa sana mpaka hivi sasa tunamwona ni mtu ambaye yuko katika level ambayo ni hali ya juu sana. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz kipindi cha nyuma bwana alikuwa na mahusiano na moja kati ya mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya, na of course ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na impact kubwa sana katika industry ya music pia East Africa hapa, kwa sababu tumeona magoma yake ambayo ameweza kuachia. Ameweza kuachia goma na Diamond Platnumz ambayo anaitwa Gere, lakini pia akaja kuachia na Mbosso Khan Kito Lavi, ambayo of course zote zimeonekana zimefanya vizuri sana na kuonekana ni mtu ambaye of course kwenye game ya music ana kitu cha kitofauti, lakini pia yupo kwenye masuala ya fashion. Lakini kwa kipindi cha way back ambacho alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, alifanikiwa kuweza kumzawadia mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtoto ambaye huwezi ukajieleza sana pindi ambapo unataka kumtafsiri kwamba huyu ni mtoto wa nani. Direct utaenda ni mtoto wa Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo anafanana naye kwa asilimia kubwa sana. So hiyo ina dedicate kwamba kuna bondi fulani ambayo inazidi kuendelea mpaka hivi sasa, japokuwa ameweza kuachana katika masuala ya kimahusiano ya kimapenzi, lakini right now wanazungumza kama ni wazazi wenza kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu ambacho ni special sana na kimezidi kuonekana kwamba kinazidi kuleta manufaa makubwa sana kwa upande wao na kitazidi kuwaweka katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So issue hii bwana imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana na kuwa ni moja kati ya issue ambayo inazidi kupata nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu ya kwamba Tanasha Donna kuna kitu ambacho yuko nacho cha kitofauti kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz bwana kuna kitu ambacho ameweza kuexperience kwa Tanasha Donna, lakini mambo ambayo ameweza kuyafunguka Tanasha Donna siku ya leo ndio ambayo ameweza kuchukua nafasi kubwa na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wameweza kustajabu kwelikweli na hawakuweza kuexpect kwamba wataweza kukutana na kitu kama hichi ambacho kimeweza kuwashangaza, naweza nikasema katika level ambayo ni hali juu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hili ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa na linaendelea kuwa linakwenda viral kwa kiasi kikubwa sana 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 na kuwa ni gumzo kweli kweli. So Kuna kitu kipi ambacho kimeweza kutokea baina hawa macelebrity wawili ambao of course ni wazazi wenza, mimi naweza nikasema, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ni kwamba amekuwa akimwamini sana Tanasha Donna, of course Tanasha Donna pia amekuwa akipendwa na kuaminiwa sana na Diamond Platnumz na mamake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. So vitu alivyofunguka bwana ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mbahiri sana, kitu ambacho of course watu wengi ni kama vile wanaona ni kama uongo fulani hivi, kutokana kwamba tukiangalia Diamond Platnumz namna ambavyo amekuwa akiflex, anandinga kwanza ambalo lina gharama kubwa sana aina ya Rolls Royce, lakini pia maisha yake kwa ni mtu wa kutravel sana, kununua magari, kuwazawadia nyumba watu wengine magari, inakuwaje ni mtu ambaye anasemekana kwamba ni bahiri na vitu kama hizo. So maswala yamekuwa ni mengi sana. So Tanasha Donna ameamua kuweza kuthibitisha hilo kwa kuweka wazi kwamba yeye bwana hata fedha ambazo anapewa, fedha anazopewa kwa ajili ya kumtunza mtoto wake, basi zinakuwa zina full budget ambayo ni ngumu kweli kweli, kwamba ni ngumu hata kuweza kupunguza kiasi fulani ukaweza kutumia wewe mwenyewe. So hiyo ni dalili ambayo inakuonyesha Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni bahiri kiasi gani. So watu wengi wameweza kuwashangaza sana hii na ameweza kufunguka katika upande wa Snapchat ambako huko amekuwa akiweka wazi mambo yake mengi sana sana Tanasha Donna. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.